Utukufu na heshima ni vyako, uweza na mamlaka ni vyako. Umetukuka mbinguni na duniani, pokea sifa utukufu Bwana. Utukufu na heshima ni vyako, uweza na mamlaka ni vyako. Umetukuka mbinguni na duniani, pokea sifa utukufu we Bwana. Natamani, uweponi mwako siku zote nikusifu milele. Natamani uweponi mwako, e Bwana, nikusifu milele. Natamani uweponi mwako siku zote nikusifu milele. Natamani uweponi mwako, e Bwana, nikusifu milele.
Uweponi mwako nikae nikusifu milele. Natamani, natamani uweponi mwako siku zote nikusifu milele. Natamani uweponi mwako e Bwana nikusifu milele. Natamani uweponi mwako siku zote nikusifu milele. Natamani uweponi mwako e Bwana nikusifu milele.
Hivyo basi tunawashukuruni sana, mmetulea pasipo ninyi kutambua kwamba mmetulea. Amen. Yaani mmetulea pasipo kutambua. Unajua wengine wanaweza akaona kama mzazi ana provide kitu fulani, lakini you are provide something ambavyo vimetufanya sisi kuonekana kwenye mfumo fulani. Yaani wewe kitendo cha kumchagua mtu fulani kuwa kiongozi, umempa task ambao huenda ita improve his or her mindset. Kwa mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe sana huko mwendako, huko mwendako, kwa sababu wengi tumekuwa tunaumia tukiwa hapa, tunaondoka tunakosa huduma ya hapa, tukifika mtaani tuna forget, yani tunasahau. Sawa, ninawaomba kwa chochote kile, uwe umepata ajira uwe hujapata ajira, kwa sababu hata hapa upo na hauna ajira. Amen. Unaelewa, lakini umeplay a lot of roles kwenye USCF. Sasa wengi wakienda kule kisingizio hana ajira, unakosa fursa kwa Mungu. Amen. Ninaomba sana huko uendako, uwe umepata ajira uwe hujapata ajira, kuna mambo mengi sana hapa yanatakiwa kufanyika. Naona kadi za shilingi ngapi? Pambana. Amen, kwa ajili ya madhabahu hii.
Aonaye makosa yake mwenyewe? E Mungu, niepushe na makosa nisiyoyajua. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Zaburi za Daudi tunazisoma. Kwa hiyo kuna season na kuna vipindi ambavyo Mungu anakuwa anaviweka katikati ya maisha ya mwanadamu. Na hivyo vipindi ambavyo mtu anapitia na jamii inapitia na watu fulani wanapitia, kuna mambo ya siri pengine ambako huwa tutaki sana kila mtu ayaone na kila mtu ayajue. Ni kweli kabisa. Na katika hayo tunasahau hata kuyasogeza mbele za Mungu kwa njia ya toba na kwenda kuiombea mbele za Mungu. Ndio maana Daudi akasema kwamba ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Maana yake ya kwamba kuyatambua, it is a process. La sivyo utajiona uko sawa. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu kile unaposoma katika nyaraka, anasema ya kwamba tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe. Moja, atatusafisha. Mbili, atatuondolea udhalimu wote tulionao. We will never do it if we hide things, if we hide mistakes, if we hide some things back. Kuna vitu huko kuna mwalimu wako umevificha nyuma. Kuna vitu wewe na group members wako mnaosoma nao umevificha. Na unaokaa nao room umevificha. Na hao wengine ulioko nao katika urafiki umevificha. You will never do well. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, ambapo hapana mtu atakaye muona Mungu pasipo kwa naye. Mkiangalia sana kwa bidii, shina la uchungu lisije likanyanyuka mioyoni mwenu na kuwasumbua. Kwa hiyo kuna watu mashina ya uchungu yananyanyuka, yanawasumbua, yanawasumbua na anawafarakanisha na watu. Na tunapofika katika kipindi kizuri kama hichi, tunatamani sana kukemea hizo nguvu za kusumbuliwa, na tunatamani sana kukemea hizo nguvu za uchungu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini Biblia inasema ya kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Na hii amani tunapoikosa kuitafuta sawa sawa, kuna vitu vya uchungu ndani mwetu vinaanza kutusumbua, vinaanza kutusumbua, vinaanza kutusumbua. Hivi inawezekana visionekane katika sura ya nje na mtu akakuona kwamba wewe una uchungu, lakini ndani mwako unaujua, na huwezi ukawa muongo kwako wewe mwenyewe, huwezi ukajidanganya mwenyewe. Kama kuna mambo hayajakaa sawa, yaweke sawa. Ni kiongozi, weka sawa. Kuna mambo kabisa unaona unakwaruzana na watu, weka sawa mambo hayo. Ni memba kwa memba. Kuna mambo unaona kabisa hapa, mbona kama vile tunakwaruzana, hii huko nanikanyaga, huko namkanyaga, weka sawa. Ni wewe na walimu wako, unajua kuna mambo hayajakaa sawa, weka sawa. Kwa nini unaanza kukwaruzana kwaruzana? Na hatuwekagi sawa sababu tunaingia kwenye mitihani, tunaweka sawa sababu ya amani ya mioyo yetu. You will never do it. You will lack peace of mind. Utakuwa una happiness, but joy haipo. Watu tunatoa sadaka za kumshukuru Mungu. Hem, tutafakari mstari. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako kapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. 26. Amini nakwambia hutoki humo kamwe hata umekwisha kulipa senti ya mwisho. Unapoleta sadaka yako madhabahuni, unapokuja na sadaka yako madhabahuni na ukakumbuka ya kwamba, sikiliza, na ukakumbuka ya kwamba jirani yako ana neno na wewe, hajasema akakumbuka kwamba una neno na jirani yako, asikie na Mungu atusaidie. Wengi tunaleta sadaka madhabahuni, tunaziweka, hatuzitoi. Maana tukileta na tukakumbuka kuna watu wana maneno na sisi, Biblia inasema weka kabati naye uje uitoe. Sisi tukija kuzileta moja kwa moja tunajua kabisa kwamba fulani ana neno na mimi, lakini mimi bwana, mimi napenda tu madhabahuni. Umeiweka, utaitoa lini? Umeziweka nyingi.
Na mimi nimeziweka nyingi, tutazitoa lini? Biblia inazungumza. Unaposoma katika vitabu vingine, nikimaanisha translation za Bible nyingine, anazungumzia kwa habari ya ugomvi, anazungumzia kwa habari ya kulalamika, anazungumzia kwa habari ya angry, quarrel, vitu kama hivyo. Unapopeleka sadaka ukakumbuka ya kwamba jirani yako ana neno na wewe, ukakumbuka, pengine usikumbuke, ashukuriwe Mungu, ila ukakumbuka kuna kitu hakiko sawa na jirani yako, hiyo sadaka haikusaidii kwa wakati huo usipoenda kurekebisha. Manake amani ina umuhimu mkubwa sana kuliko sadaka. Mungu anataka hiyo sadaka. Yeye ambaye sema ya kwamba Mungu anataka nini kwako isipokuwa kufanyaje? Unaposoma katika kitabu cha Mika, kuenenda kwa unyenyekevu, kutenda haki na Mungu wako. Unapozungumzia katika staili hiyo hiyo, Mungu anataka nini katika utoaji wetu sisi sadaka? Unaposoma katika Samueli, kama sijakosea, kuna mahali anazungumza, anasema ya kwamba dhabihu, kwamba anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Maana yake ya kwamba sadaka unayomletea Mungu siku ya leo, kama kumshukuru Mungu kwa kukuvukisha semista zote, mwaka wa mwisho unamaliza, wengine unaingia katika UE ya kukuvukisha kuingia mwaka mwingine. Amina. Unapoleta hiyo sadaka, utii ni bora kuliko dhabihu. Na utii anaozungumzia hapa, utii ndo huu. Ukikumbuka kuna neno na jirani yako, it's not a show off kwamba unatoa sadaka, wala sio sifa ya kwamba wanaotoa sadaka basi wanakaa mabenchi ya mbele, wengine wanaenda kukaa kule nyuma. Sio sifa, sio show off. Ni personal communication ya kwako wewe na Mungu. Mungu akikukumbusha una neno na jirani yako na umeileta sadaka na Mungu akakukumbusha, iache kapatane na mtu. Ni mtu wa mataifa, ni mtu wa wapi, ni mtu yoyote. Unajua kabisa yeye ana neno na wewe, kuna kitu kabisa kwa kweli asemi vizuri kuhusu wewe, na Mungu akakupa neema ya kujua na kulikumbuka. Utii ni bora kuliko dhabihu uliyoitoa. Tunaenda kumwomba Mungu. Make things right with God. Make things right. Unajua kabisa, make things right. Tafuta inner peace. Sikwambii haya ili kesho kaingia kwenye mtihani tu. It's just examination and you continue being an examination. Ni test ya masaa marefu kutoka lisali 1.5 mpaka masaa 2 mpaka 3. Tunakwenda kumwambia Mungu, tunakwenda kumwabudu Mungu. Make things right. Make things right first. Baada ya hapo tutaenda kumwambia Bwana Yesu, to make things right. Tunaomba rehema ya kwako itembee na sisi katika maisha yetu. Hatuhitaji utembee na sisi katika mitihani, no, katika maisha yetu. Mitihani tutaingia, tutatoka baada ya masaa 3 tu, ila tunamhitaji katika masaa 18 tunayokuwa nayo katika siku. Yale ambayo tunafanya kazi 24 tunaopewa kuishi ndani ya siku moja. Tumwambie Bwana Yesu. Hilo ni ombi la pili ya kwamba Mungu, tunaomba rehema yako.